Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya njema kuweza kukutana leo tena ili tuzungumzie mawili matatu kutokana na mpira ambayo uliahirishwa siku ya Jumamosi. Nasema kwamba nilipopata habari usiku wa siku ya Ijumaa kwamba Simba wamekatazwa kuingia na fujo inaendelea, nilijua pale pale kwamba Simba wameshashinda, na hiyo ni uoga wa Yanga kujaribu kuharibu gemu mpangilio ili mpira usichezwe. Kwa hiyo Yanga walikuwa wameshafungwa siku hiyo hiyo ya siku ya Ijumaa usiku. Na Yanga wasitudanganya au wasiseme yote kwamba wale mabaunsa waliotumwa walitumwa na viongozi wa Yanga. Ndio maana mpaka leo hii hawataki kuwalani wala kukanusha wala kukubali kwamba wale mabaunsa walikuwa wamepelekwa na nani pale. Unapokaa kimya, ina maana kwamba wewe ndio uliwatuma. Mimi naomba sana tuwe wastaarabu, sisi wa Tanzania ni wastaarabu. Na mimi binafsi licha ya kufanya zile vurugu, nilikuwa nataka mechi ichezwe siku ya Jumamosi, lakini tuna viongozi wetu na lazima ni waheshimu viongozi wao, ni viongozi wangu. Unaona, wao walisema kwamba kila tukiacha hawa jamaa wanakuja juu, kila tukiacha wanakuja juu. Kwa basi na sisi tuoneshe kwamba sisi Simba naye tuna nguvu. Mimi nakubaliana nao kwamba Simba sio pipa la takataka, kwamba wafanye wanavyotaka. Simba naye ina heshima yake, na nchi hii kimpira Simba ndio ilileta heshima kubwa. Kwa hiyo nauliza kwamba hawa mnasema kwamba kulikuwa na makomando, maana Yanga hawataki kuwa kukataa au kukanusha kwamba sio ilikuwa sio watu wetu mpaka leo, ina maana wao ndio wametuma. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nilizungumza kabla ya wiki moja kwamba Simba huwa inaonewa, lakini watu wengine walikuwa hawajanielewa, walikuwa wanafikiri labda mimi nasemea tu. Sasa ni dhahiri kwamba mmeona kwa macho zenu kwamba Simba wanafanyiwa vitu ambavyo ni ya ovyo ovyo. Unaona, mimi nimuulize meneja uwanja kwamba wewe unasema kwamba ulikuwa huna taarifa. Sasa unajua hii dabi sio dabi ya Tanzania, hii dabi ni dabi ya Afrika. Labda kuna nchi 4-5 tu kwenye Afrika wanakuaga na msukumo kama hii, na inapokuwa dabi ya Afrika basi ujue labda ni dabi ya 10 kwenye ulimwengu, maana kuna kontinenti 6. Kwa hiyo watu wajue, wachukue seriously kwamba mnaposema hii ni dabi na hii si watu milioni 40, basi na huyu mtu ambayo amepewa jukumu lazima awe anafikiria kwamba bwana, mimi nikifanya hivi taharibu. Alishindwa nini kumpigia simu kiongozi wa mpira na kumuuliza bwana, sisi hatuna taarifa, lakini Simba amekuja, tuwaruhusu tusiwaruhusu? Kitu cha dakika 5 tu. Lakini ilishapangwa kutoka mwanzo kwamba bwana, Simba vyovyote wasifanye mazoezi. Kama ilikuwa hana taarifa, tuliona kwenye picha kulikuwa na taa zinawaka uwanjani, aliziwasha kwa ajili ya nini? Aliziwasha kwa ajili ya nini? Sasa baada ya sisi tukumuuliza hivi, sasa bwana, nilikuwa najaribu kuhakikisha umeme uko sawa kwa ajili ya mechi ya siku ya pili. Si lazima utesti umeme wakati wa usiku tu, hata mchana unaweza kutest. Lakini sasa wataanza kutafuta sababu wao, unajua tulikuwa tunatafuta na tunaangalia umeme, angeweza kuangalia umeme, lakini baada ya Simba kuondoka tu taa ikazimwa. Kwa hiyo mimi nastaajabu sana kwamba wakati anasema kwamba alikuwa hana taarifa ya kusema nini kwamba Simba wacheze, akashindwa kuuliza kwa kupiga simu tu. Simba amekaa pale masaa mawili, lakini siku ya pili yake alileta taarifa kwamba hakuna mpira. Kwa nini aliwasha taa? Kwa nini akafungua milango? Labda kama wapenzi waliingia kutoka mwanzo, aliambia maskari, funga mlango, hakuna mechi leo. Waombe wanachama watoke nje. Si alishatoka saa 8. Sasa upande huu mmoja Anasema sina taarifa, upande wa pili ana taarifa lakini anaenda kinyume. Sasa sidhani kwamba huyo jamaa, mimi simjui na wala sitaki kumjua, kwamba anastahili kuwa meneja wa uwanja huu. Ni uwanja wa kimataifa, hatuwezi kuwa na mtu ambayo hana msimamo. Hatujibu. Mimi nataka wanisaidie wachambuzi kwamba hizi masuala bana hamwaulizi kwamba upande mmoja umeambiwa hakuna mechi, wewe unafungua kiwanja, upande mwingine unajisemea tu kwamba sina taarifa kwa sijafungua. Sasa tunacheza au sisi tunaona kwamba tukifanya lolote tu Simba hawezi wakafanya chochote. Ya pili, nataka kuzungumza kuhusu usalama. Tunasema kwamba kuna genge la wahuni sijui 10, 20, mabaunsa sijui wameenda kuzuia Simba wasiingie. Mimi sichukulii hivyo kwamba ni genge la wahuni 10, 20. Mimi nasema kwamba kwanza walitumwa na Yanga. Nilishazungumza kabla kwamba Yanga hawajakanusha wala hawajawashutumu, lakini inawezekana vipi kwamba watu 20 waingie pale alafu wazidiwe na polisi? Polisi ana silaha, polisi ana kila aina ya nguvu. Kwa hiyo basi polisi yetu haifai kwamba watu 20 wanaweza kaidhibiti polisi. Lakini naamini kabisa na polisi walihusika kuleta hizi vurugu. Nataka mamlaka husika, nataka chombo cha usalama kiangalie kwa undani kwa nini polisi, make kama imezidiwa ina maana kwamba wanatia aibu jeshi la polisi. Itawezekana vipi kwamba jeshi la polisi ishindwe na watu 20? Kwa maneno mengine tunaweza tukasema kwamba uwanja wa Mkapa ulitekwa. Maana ulitekwa, unapoteka jimbo basi hakuna mtu kutoka na kuingia. Sasa tuseme kwamba Simba walikuwa wamezuiliwa kuingia. Lazima tujue, tuwe na heshima. Hizi ni vyombo vyetu vya usalama. Tunaanza kuichezea kama ni, alafu na wao wenyewe wanaingia ndani na ingia. Mimi jana niliongea na CEO nikamuuliza, anasikia kwamba walikupiga saa, hakunipiga, lakini walikuwa wanatuambia kwamba wekeni ndani hawa, wekeni ndani. Polisi mwenye haki kwenda kucheza mazoezi unamwambia bwana wekeni ndani hapa, ina maana gani? Sasa mimi naomba Watanzania, naomba mamlaka. Mimi kwa kweli naipenda Simba sana, lakini kuzidi Simba napenda amani kwenye nchi hii. Nyinyi mnayo chukua dhamana ya kulinda amani, nataka muelewe vizuri. Kila siku fujo inapotokea, amani inapopotea, ni vitu vidogo vidogo tu vinasababisha amani kupotea. Nawaombeni sana, tena sana, msichezee na amani. Amani ni ghali sana. Mnawapa vichwa vilabu vingine, sijui hizo sababu ya kuwapa vichwa ni nini. Amani ikipotea tutatafutana. Mimi nimeshakuwa na bahati mbaya au bahati nzuri, nimekaa kwenye nchi tatu ambayo kulikuwa amani imepotea. Nimeshakaa Uganda wakati Museveni alikuwa anaingia. Najua matatizo ni kiasi gani. Kwa bahati mbaya tena nilikuwa niko Rwanda wakati kama Kagame anaingia. Nyinyi wenyewe mna kumbukumbu kwamba kabla ya miaka kadhaa 8, 10 hivi kulikuwa na magari zetu zilichoma moto upande wa Kongo, upande wa Uvira. Kwa hiyo tunajua mtamwona mtoto wako. Kuna siku hapa mkumbuke tu kwamba kabla ya miaka michache kulikuwa na mabomu zilikuwa zimeanza kulipuka hapa Gongo la Mboto. Mtoto yuko wapi? Baba yuko hapo hapa Dar es Salaam, wala sio vita. Naomba sana tena sana, ni kitu kibaya kweli kweli. Msiwe mnachezea na hii amani. Kwa ajili hamjaonja shida, basi mnaona kwamba amani ni kitu rahisi tu. Niwaulize kwamba haya, Simba hawakuingia kwa ajili waliambiwa kwamba hakuna mechi. Nani anawapa nguvu Yanga kuingia pale wakati wameshaambiwa, mamlaka wameshaambiwa kwamba hakuna mechi? Kama sio kutafuta vurugu, ni kutafuta nini? Haya yameisha.
Siku ya pili yake hao hao Yanga wanachukua basi, whether wametoka hapa Jangwani au wametoka kule, wanaifuata Simba Sports Arena pale Mo. Kama sio kufanya uchochezi ni nini? Je, ingekuwaje kwamba hiyo basi imefika pale na watu wa Simba wangekuwa na hasira au wangevunja vioo au wangechoma moto, ingekuwaje? Navyoona mimi kwa kweli sikulala jana usiku kwa kuanza kuangalia scenario ingekuwaje, kwamba wao wamechoma basi pale, watu wa Yanga wangetafuta basi za Simba alafu wangezichoma, alafu hapo ndio fujo inaanza. Hamwangalii nyinyi viongozi ambayo imepewa zamani kwamba hili linaweza likatokea. Vitu vidogo tu. Ulaya kule watu si mnasikiaga mara nyingi tu kwamba mashabiki waanza kupigana mpaka wanauana. Sasa mnataka kuleta hivi kutokana na vitu vya kijinga jinga tu. Halafu wanazungumza tu maneno kwamba sisi hatutakubali kwamba nini tusipopata pointi 3. Wewe ni sawasawa kwamba umepangiwa kesi, umeenda mahakamani, hakimu hakuja, alafu unasema bwana, mimi lazima apate hukumu yangu. Sasa utapataje hukumu wakati hakimu hajakuja? Ni sawasawa kwamba unaingia uwanjani unaambia usiende, alafu unaenda uwanjani unasema mimi nataka pointi zangu 3. Refa hayupo, atakayekupa hizo pointi 3 ni nani? Maana mnaleta mambo ya kijinga jinga. Mtu mzima kama sitaki wataje jina, maana hata kuwataja jina naona kwamba najizalilisha. Wanakuja usikubali, usikubali, usikubali maana yake nini? Usipokubali ina maana kwamba TFF wasipokubali utafanya nini? Kila siku mnapo mtu hakubali anaanza fujo. Sasa wewe ndio chanzo cha fujo, kwamba ikitokea fujo tutajua wewe ndio chanzo cha fujo. Tuwe watu wazima. Sisi tulikuwa tunaogopa kwamba amani ya nchi hii inaweza katokana na dini, kwa ajili tumegawanyika nusu kwa nusu. Lakini viongozi wakakaa kabla ya miaka 20, wakaunda kamati, wakaangalia hatuna tatizo la amani kupitia dini. Lakini mimi naona wazi kabisa hii ni hatari kubwa ambayo mnacheza nacho. Muliro rafiki yangu, ndugu yangu, lakini kwa hili amekosa. Mama juzi juzi tu tuliona wakati kulikuwa na marais wamekuja hapa, akaangusha magari mengi tu za usalama. Kama masaa mawili fujo inatokea fujo kule, alishindwa nini kutuma magari na kwenda kuzuia ghasia isitoke? Ghasia isitokee. Kwa nini? Na vipi? Swali ni ndogo tu, polisi watazidiwa vipi na hawa jamaa kama hawakushirikiana nao? Kwa hiyo mimi naomba tuwe waangalifu. Naamini kabisa kwamba ile mechi Yanga ilikuwa imeshafungwa kwa muda ule ule tu walipoanza fujo. Kwa hiyo wasiwatafuta sababu oh, tumekimbia, hakuna cha kukimbia. Anayeanzisha fujo ndio muulizeni kwa nini alianzisha fujo. Kwa hiyo wana Simba ni wastaarabu sana, jana nilizungumza na naomba muwe mstaarabu hivyo hivyo tu, kwamba sisi ni wanachama wapenzi tofauti kabisa. Vitu hivyo kama wangefanyiwa Yanga, nyinyi wote waandishi mnajua kwamba kingetokea ni nini. Lakini wana Simba, naomba tu sisi tusiwe chanzo cha vurugu. Asante. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba mjadala umekuwa mkubwa, kila mtu amekuwa mchambuzi. Mimi naomba kwa ajili ya kupenda nchi yetu, najua kila mtu anaipenda nchi yetu, saa nyingine hajui anachokifanya. Kwa hiyo naomba kwamba huu mjadala sasa tuisitishe, tuachie mamlaka TFF na bodi ya ligi na serikali waangalie namna ya kulimaliza hili swala ili tuweze tukawa na maisha ya kawaida. Sio kwamba tukiendelea sisi Simba tuko tayari siku yote kucheza mechi na Yanga, unaona. Lakini naona kwamba sisi Simba tutaiacha kuzungumzia hili swala. Naomba wapenzi wa Simba wakitaka kuhojiwa Na vyombo vya habari wanasema bana, sasa tumeshamaliza hili jambo letu, sisi tunajua kwamba sisi tumeshashinda tuangia siku usiku ule ule, kwa hiyo hatutaki kujibizana na Yanga. Sisi sasa macho yetu yote tunapeleka kwenye kombe la shirikisho, kwa hiyo hatuzungumzii mambo haya, tuachie viongozi na wadau ambayo wanahusika na mpira watatoa jibu lao. Lakini mambo haya ya kutishana tishana kwamba tunataka kulivunja bodi na nini hilo, watasema wao kwamba tunataka bodi ivunjwe, alafu na sisi watakataa, wanasema hatutaki bodi mpya. Sasa tunaenda wapi? Kwa hiyo naomba tu tuyaachie ili tuweze tukaendelea kujenga nchi yetu. Asanteni sana. Nataka Watanzania waelewe vile vile nchi yetu ina amani tangu tupate uhuru, lakini tumezungukwa na nchi nyingi ambayo walishapata uhuru lakini amani ikapotea. Lakini si ajabu kwamba kuna nchi zingine hasa zile za magharibi hawapendi Tanzania iwe na amani, na wanayechukiaga vurugu sio nchi za Kiafrika, wanapata msukumo kutoka nje. Kwa mfano hiyo machafuko yanayotokea DRC Congo sasa hivi, hakuna nchi ya Kiafrika ina interest ya kumuumiza mwenzake, lakini wako watu kutoka nje ndio wanayochochea vurugu. Kwa hiyo tuwe makini sana, tujitahadhari sana kwamba hii amani tunayo, kuna watu ambaye hawapendi na wao wanataka na sisi tuingie kwenye haya matatizo. Kwa hiyo wataweza kutafuta sababu yote nyingine ya kuweza kuleta vurugu kwenye nchi yetu. Naomba tena kwamba tuwe waangalifu. Sio kitu kizuri kinapendwa na kila mtu. Kuna watu wanaipenda, lakini watu vile vile wana kuwa na husda kwamba kwa nini mtu fulani ana jambo nzuri. Kwa hiyo nawaambia tena kwamba kweli tusicheze na moto. Asanteni sana.